Wanaoiba wake za watu basi wanaiba kwa siri, wanaoendelea kufanya maovu pia wanafanya kwa sana, kwa sababu wako holiday, wamesahau maana ya Pasaka. Sisi ndio watu sahihi kukumbusha dunia kwamba maana ya Pasaka ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Na mimi nataka nitie msingi wangu kwenye kufufuka, sio kwenye kitu kingine. Kwa sababu juzi tulisoma maandiko wa Korintho wa kwanza 15:17, tulisoma maandiko yakasema kwamba kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Lakini kama alifufuka, imani yetu sio bure. Kufufuka kwa Yesu maana yake unakuja kwa Yesu, nitazame, nitafurahi ukinitazama. Kufufuka kwa Yesu maana yake ni hii: unakuja kwa Yesu na laana za ukoo wako, ila unaondoka kwa Yesu zile laana za ukoo zinakufa kama alivyokufa. Alafu unafufuka, maana yake unaondoka bila laana. Kufufuka kwa Yesu maana yake ni hii: unakuja kwa Yesu ukiwa mgonjwa, lakini kwa kuwa alikufa na akafufuka, ugonjwa wako unakufa. Alafu kinachofufuka ni nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kando kando yako yalete kwa Yesu.
Kufa kwa Yesu maana yake ni kuja Yesu na dhambi
Dhambi zako kwa Yesu na dhambi zako. Watu wanasemaga hivi, ngoja kwanza nitengeneze mambo yangu nikae vizuri ndio nije kwa Yesu. Kwa Yesu natoa tangazo, hatujagi tukiwa vizuri, kwa sababu huwezi kuwa vizuri kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa Yesu unakuja na makando kando yako. Mwambie jirani, na makando kando yako, na dhambi zako, na udhaifu wako. Kwa sababu yakifika kwa Yesu kinachotokea ni kwamba yanakufa, alafu unaondoka na uzima. Nataka niwaambie kwamba kufufuka kwa Yesu lilikuwa ni tukio la makusudi. Yaani kufa na kufufuka lilikuwa ni tukio la makusudi. Kufa na kufufuka kwa Yesu lilikuwa ni tukio la makusudi, sio tukio la bahati mbaya. Naomba nikuthibitishie kwa maandiko, tufungue kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 12 mstari wa 40. Hapa ni kabla Yesu hajafa, ni kabla hajafufuka. 12:40. Mathayo sura ya 12 mstari wa 40. Nikisema tukio la makusudi, maana yake Mungu alipanga kwa makusudi aje duniani avae mwili na ule mwili ufe, kwa sababu Mungu huwa hafi. Alafu na huo mwili ufufuke. Haleluya. Haleluya. Mathayo 12:40 tumefika. Mwalimu, tunataka kuona kitu gani? Kitu gani? Ishara. Mstari wa 39. Jibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta kitu gani? Ishara. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakapokuwa siku tatu mchana na usiku. Wapi? In the heart of the earth, katika moyo wa nchi. Makaburi huwa tunachimba wapi? Juu. Na huko chini walikoweka mwili wake kuna kitu Yesu alikifanya alipoenda huko chini. Na hapo ndio ujumbe wangu ulipo siku ya leo. Tunataka kujua Yesu alifanya nini alipoenda, alipowekwa kaburini. Kwa sababu wote tunakubaliana kwamba Mungu huwa hafi, ndio ama sio? Kwa hiyo kufa kwa Yesu, nimekuambia Yesu alikuwa ni nani? Ni Mungu 100%, lakini pia alikuwa ni mwanadamu asilimia. Kuzaliwa kwake ni nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuja juu ya nani? Mariamu, ambaye ni mwanadamu wa kawaida. Tuko pamoja? Yule mwanadamu wa kawaida ili apate mimba alihitaji mwanaume, lakini kwa kesi ya Yesu hakuhitaji mwanaume, kwa sababu mtu hawezi kuzaa Mungu. Ila kwa sababu Mungu alitaka avae mwili, alileta uwezo juu ya Mariamu na Mariamu aweze kupata kiumbe kimwili kipatikane, kikae miezi 9, kitoke. Lakini chanzo cha ule mwili wa Yesu ilikuwa ni Roho Mtakatifu, ili atuonyeshe maisha ya mfano ya kuishi hapa duniani. Ndio maana alivaa mwili. Lakini namba 2, alivaa mwili kwa sababu asingeweza kuja duniani bila mwili. Duniani ni kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Duniani ni kwenye ulimwengu.
Wa mwili. Kwa hiyo ni kwa sababu ni kwenye ulimwengu wa mwili, huwezi kuja duniani ukiwa na roho peke yake. Yaani ingetokea tu tunasikia piu, Mariamu amezaa roho na anakaa na hiyo roho miezi 9 tumboni, alafu amezaa roho hatuioni, alafu tunasikia mtoto analia nga nga. Ingewezekana? Ingewezekana wana wa Mungu? Je, Yesu, Biblia inasema akatembea akienda katika miji na vijiji akihubiri Injili. Je, angekuwa katika roho angeweza kwenda kwenye miji na vijiji? Kwa sababu wasinge muona. Lakini Mungu kama Mungu angeshuka katika utukufu wake, hakuna mwanadamu ambaye angestahimili kumuona Mungu akaishi, watu wangekufa. Hiyo ni sababu ya tatu nimekupa. Ya kwanza, alikuja kuishi maisha ya mfano, ndio maana alivaa mwili, akaishi kama sisi, akakaa kama sisi, akatembea kama sisi. Namba mbili, ili uje kwenye ulimwengu wa mwili lazima uwe na mwili, ndio maana alivaa mwili. Lakini baadaye tunaona huu mwili ulisulubiwa na ule mwili ukafa. Kwa nini nasema mwili ukafa? Sisemi tu Yesu alikufa. Wakati mwingine nikisema, ndio maana huwa nasema Yesu ni jina la kibinadamu alilopewa Mungu alipokuwa duniani, kwa sababu ule mwili ilibidi upate nini? Jina. Kwa hiyo ikabidi ule mwili upewe jina Yesu, na hakupewa tu jina kwa sababu alipewa, alijitabiria mwenyewe. Malaika alipokuja akasema utamzaa mwana naye utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewakomboa watu na dhambi zao. Mungu alipobumba ule udongo, ili udongo upate maisha, aliufanyaje? Aliupulizia pumzi ya uhai. Ule udongo ukawa sasa ni Regina, ni Amani, ni Scholastica wa leo, ni Angel, ni Michael, ni Catherine. Bwana Yesu asifiwe tena. Ule udongo usingepata uhai bila pumzi ya nini? Ya uhai. Yesu kwa sababu alikuja duniani kwa wanadamu wenye mwili, ilimlazimu afae mwili, lakini uhai wake ilikuwa ni ile roho. Na Biblia inaniambia Mungu ni roho. Roho ikimtoka mtu tunasema mtu ka. Kwa hiyo uhai wa mtu ni roho yake. Kwa hiyo Mungu asingeweza kufa, ilibidi aitoe roho yake ili ule mwili ufe. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Tuthibitishe kwenye maandiko, Mathayo 27:50 mpaka 53. Na Yesu akiisha kupaza sauti, damu na maji vimemtoka. Unajua uhai wa mtu ni damu yake. Yaani kinachofanya mwili uwe na nguvu ya kutembea ni damu. Ya maana ikipungua lazima uongezewe haraka. Yaani mwili unaendeshwa na nini? Na damu. Moyo unaposukuma unasukumaga kitu gani? Damu. Inapozunguka mwili wako unakuwa na kitu gani? Uhai. Moyo ili usukume damu unaendeshwa na uhai unaotoka kwenye roho. Tuko pamoja hapo? Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Wengine huwa hata hatujui saa za kufa, si ndio? Tunastukia tu mtu, jamani, tulikuwa naye sasa hivi tunaongea amekufa. Mimi wanasema amewahi namba. Baada ya Yesu kuitoa roho yake, hekalu la wakati huo lilikuwa lina sehemu tatu. Walipokuwa wanakaa hema ya kukutania, wanapo ukumbi wanapokaa watu wote. Ilikuwepo na sehemu ya pili wanapokaa makuhani. Lakini ilikuwepo sehemu ya tatu inaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo alikuwa anaingia kuhani wa zamu, ambaye mara nyingi alikuwa kuhani mkuu, ndio alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu, na alikuwa haendi huko bila damu. Sio, unanielewa? Zamani zile ili mtu asamehewe dhambi walikuwa wanachinja damu ya wanyama kama kondoo, alafu wakichinja ile damu, yule kuhani anaichukua anaenda kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa hiyo tuchukulie huko mlikokaa ni hema, ua wa nje, alafu hapa ndio pale patakatifu wamekaa makuhani. Yule kuhani angechukua ile damu mlioleta mkaweka pale, angechukua akatoka hapa patakatifu, alafu angeingia mahali panapoitwa patakatifu pa patakatifu. Lakini pale kwenye hekalu, kama unanisikiliza sema ehe. Pale kwenye hekalu kama namna hii kulikuwa kuna pazia, hapakuwa wazi, hawakuwa wanaweza kuona kilicho ndani. Baada ya Yesu kufa, aliondoa kibali cha watu wachache peke yake kwenda kwenye mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu.
Kwenye ile hema ya kukutania aliyotengeneza Musa, kule patakatifu pa patakatifu palikuwa ni mahali mnakaa kitu gani? Sanduku la agano, ambalo sanduku la agano lilikuwa linaashiria ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa, kama uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa huko kwenye sehemu ya tatu, kama uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa huko sehemu ya tatu, alafu Yesu akafa, alafu bila kupasuliwa na mtu, lile pazia lililokuwa linatenga umaalumu wa makuhani na watu wengine, ghafla lile pazia likapasuka. Maana yake nini? Maana yake wewe mtu wa Kishumundu, wewe Mpogoro, wewe Mjita, Masai, mwenye jina asiyekuwa na jina, aliyesoma na asiyesoma, mwenye ujuzi na asiyekuwa na ujuzi, anayejulikana kwenye jamii na asiyejulikana kwenye jamii, aliyesahaulika au aliyekumbukwa, Biblia inaniambia kila aaminie asipotee. Maana yake kila anayeamini leo ana uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu, kukutana na Mungu aliye hai. Hiyo ndio sababu Yesu alikufa. Baada ya Yesu kufa, kibali cha kwenda mbele za Mungu kiko wazi. Piga kelele wazi, piga kelele wazi, sema ninacho kibali cha kwenda mbele za Mungu. Tunacho kibali cha kukutana na Mungu. Ndio maana aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Ndio maana mashoga wakimpokea Yesu, leo dunia inapiga kelele ya ushoga. Dawa ya ushoga, nasimama natangaza kwa ujasiri, ikiwa Yesu alifufuka, dawa ya watu kuacha ushoga ni Yesu peke yake. Pazia la hekalu limepasuka. Wale wenye dhambi ambao walikuwa wanakaa nje hawawezi kuingia ndani. Baada ya Yesu kufa, ushoga umekufa, tamaa imekufa, dhambi imekufa, wanaingia ndani moja kwa moja, kwa kuwa pazia limepasuka. Na kila mwenye mwili aseme amen. Pokea uwezo wa kushinda dhambi kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa juu ya dhambi inayokushinda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuishi maisha ya faida ya wokovu kwa jina la Yesu. Haleluya. Pazia lilipasuka. Nampenda Yesu. Yesu hakuwa mtu wa kawaida. Kati ya vitu watu mwanadamu anaogopa ni kifo. Paulo akaelewa akasema, kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Unajua kwa nini hatuogopi kifo? Nikwambie, niseme ama nisiseme? Hatuogopi kifo kwa sababu anayeishi ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika ulimwengu. Ndio yule aliyekufa na ndio yule aliyefufuka. Biblia inasema tunapookoka utu wetu wa kale unakufa, alafu tunaenenda katika upya wa uzima. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale ushoga nao umepita, na usagaji umepita, na dhambi zimepita, na uongo umepita, na fitina imepita, na ukahaba umepita, na uzinzi je? Hapo nasema umekuwa kiumbe. Ndio maana pazia la hekalu lile lilipasuka ili watu watoke kwenye uongo, watoke kwenye ushoga, watoke kwenye dhambi, waje wakutane na Mungu moja kwa moja, waishi maisha ya kuwa kiumbe kipya. Ndio maana pazia lilipasuka. Lakini kingine cha ajabu kwenye mstari wa 52 nimekipenda, kinasema makaburi yakapasuka. Dunia nzima, wanaoamini na wasioamini wanajua kuna mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Aliwahi kuishi akafa na siku moja akafufuka. Ndio maana dunia nzima tuko likizo. Ni Jumatatu inayokumbusha kwamba madhaifu yetu kuna mtu aliwahi kuyamaliza. Kwa hiyo bora tupate mapumziko, tusiende kazini, tukumbuke kwamba kuna mtu alifanya tukio la kimaisha. Kufa kwake kukuwa kwa kawaida. Alipokufa Yesu, makaburi yalifunuka na baadhi ya miili ya watakatifu waliolala ikainuka. Kama haya mambo hayakutokea yasingeandikwa. Kama haya mambo hayakutokea yasingewekwa kwenye kitabu kitakatifu. Mstari wa 53, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.